Hujambo msikilizaji na mtazamaji wa MTV, karibu kwa mara nyingine kwenye matangazo yetu ya siku ya leo. Mtangazaji wako nikiwa Moses Kasonia. Habari kuu siku ya leo ni kwamba ziara ya Mfalme Charles watatu na Malkia Camilla imeingia siku ya pili hii leo, huku wawili hao wakizuru makaburi ya wahanga wa vita vya kwanza na vya pili vya dunia huko Kariakoo jijini Nairobi. Ni taarifa kuu siku ya leo. Karibu kwenye uchambuzi wa taarifa hiyo na zinginezo leo tukikutangazia kutoka DR Congo.
MTV. MTV.
Na tukianja habari zetu huko Nairobi, Kenya, ni kwamba ziara ya Mfalme Charles watatu na Malkia Camilla imeingia siku ya pili hii leo, huko wawili hao wakizuru makaburi ya wahanga wa vita vya kwanza na vya pili vya dunia huko Kariakoo jijini Nairobi. Ziara ya wawili hao inajiri mashirika ya kibinadamu yakimtaka mfalme kuomba msamaha kwa mateso wakati wa ukoloni. Dennis Chisaka kutoka Nairobi ana maelezo zaidi.
Ni baada ya kuwasili nchini Kenya Jumanne katika ziara yao rasmi ya siku 4, Mfalme Charles wa Uingereza na mkewe Malkia Camilla wakipewa heshima za kiserikali ikiwemo gwaride na mitutu 21 ya bunduki kufyatuliwa hewani, ishara ya heshima kwa kiongozi wa haiba hiyo. Baada ya ziara hiyo katika Ikulu, mfalme na ujumbe wake walielekea katika bustani ya Uhuru kuweka shada la maua katika makaburi ya viongozi waliopigania uhuru pamoja na eneo ambapo Kenya ilijitangaza huru mwaka 1963 na kuvunja minyororo ya uongozi kutoka kwa Uingereza. Mfalme Charles katika hotuba yake akieleza kujutia mateso dhidi ya Wakenya wakati wa ukoloni, akisema hayakuwa na msingi wowote.
Mabibi na mabwana, hamjambo. Ni furaha yangu kuwa nanyi jioni ya leo. I was, it is fair to say, somewhat younger then, and I can well remember the meeting I had with President Jomo Kenyatta, a towering statesman who inspired such great admiration, affection, and respect. On subsequent visits here, I was most fortunate to be able to spend some time with Kenyan conservationists, from whose profound knowledge of their environment.
Naye mwenyeji wake Rais William Ruto akawa na haya ya kusema.
I trust that this visit, focused on community, sustainability and innovation as pillars of progress, will inspire Your Majesty to forge ahead with a strong vision for stronger Kenya-United Kingdom partnership.
Kinyume na matarajio ya baadhi ya Wakenya na watetezi wa haki za kibinadamu, Mfalme Charles hakuzungumzia suala la fidia kwa Wakenya walioteswa wakati wa ukoloni wala kuomba radhi kama walivyotaka baadhi yao. Kwenye ratiba yake leo, wawili hao walitoa heshima katika kumbukumbu ya wahanga wa vita vya kwanza na vya pili duniani na kuweka shada la maua kwenye makaburi yao na baadaye kuelekea katika afisi za Umoja wa Mataifa. Dennis Chisaka, MTV Nairobi.
Tukitoka Nairobi tunarejea hapa Kongo, huko Beni ambako wagombea kwenye uchaguzi wa Disemba mwaka huu wa 2023 mikoani Kivu Kaskazini na Ituri waomba kwa serikali ya DRC kuweka mikakati muhimu itakayowasaidia kupiga kampeni bila kukabiliana na changamoto wakati mikoa hizo za kumbana na migogoro nyingi ya vita. Jermain Hassan Chahwere amezungumza na baadhi yao na hii ni ripoti yake.
Baadhi ya wagombea tuliokutana nao mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo watangaza kupiga kampeni yao katika mazingira isiyokuwa ya kawaida. Kizeruboka Sereka Watewa ni mgombea wa Beni, Kivu Kaskazini.
Ni katika mazingira magumu kabisa ndipo tutaweza kufanya kampeni, kwa sababu vita vingali vinaendelea, mauaji yanaendelea pembezoni mwa mji wa Beni, ukosefu wa usalama hapa mjini Beni, watu wanauliwa, na mazingira ambayo tutafanya kampeni kabisa si mazingira rahisi, lakini ni kuendelea kuambia wakaaji kwamba tuwe na tumaini na kama tunapiganisha ili salama iweze kurudi, na mazingira menyewe tunaambia viongozi kwamba lazima wapiganishe ili amani iweze kuwekwa.
Vile vile tumezungumza na John Vulevero, mmoja wa wagombea katika mkoa wa Ituri. Anahofia maisha yake kuwa katika misitu inayounda wilaya ya Mambasa kuna vikundi vingi vya waasi vinavyomiliki silaha kinyume cha sheria ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Waonekana kuwa tishio kwa maisha ya wagombea.
Unajua mahali.
Tunapokuwa ni kama hasa wabunge wanaonekana kuwa maadui ya wale wahuni ambao wanaendelea kaiti ndani ya mapori. Inakuwa na sisi kugumu sana kuingia ndani ya mapori kwa kuweza kuzungumuza na hasa wale walima mashamba wanaokuwa pembezoni za migini, na kwa pia kunakuwa ukosefu mara nyingine ya uchumi inakuwa ndogo kulingana na kuendesha makazi fulani fulani ndani ya nyakati hizi za kampeni. Kwanza kabisa, kitu ya kwanza ni kama wakuu viongozi wangeweza kuweka programu nzuri ambazo zitauleta usalama ndani ya mikoa kusudi tuweze kukapita katika mikoa hizo pasipo tatizo.
Upande wake Saidi Balikwisha, mgombea katika wilaya ya Beni, eneo ya usultani wa Bashu, amesema kuna maendeleo katika hali ya usalama, ikiwa anaimani kuwa atapiga kampeni katika maeneo yaliyokudhibitiwa zamani na waasi wa ADF, ikiwa maeneo haya yameokelewa mikononi mwao na muungano wa majeshi ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na jeshi la wananchi wa Uganda UPDF.
Uchaguzi unakaribia na tunafikiria ya kuwa itapita katika hali ambayo ni nzuri, sababu ni mahitaji ya wakaaji na ni nia pia ya viongozi ambao tuko nao.
Lakini Saidi Balikwisha, wewe unafikiria utapiga kampeni yako namna gani ikiwa bado hali ya usalama inaendelea kudidimia eneo ya wilaya ya Beni?
Katika wilaya ya Beni kuna eneo nyingi ambazo zimegombolewa. Tunafikiria ya kuwa tutazunguka hata kama kuna eneo moja moja ambamo amani haijaingia, tunafikiria ya kuwa tutafikia ile wakati juhudi za waongozi na zimerudisha huko amani.
Jueni kama wagombea wapitia changamoto kuu ya kukabiliana na vikundi vyenye silaha katika maeneo mbalimbali, wakati huu mkoa ya Kivu ya Kaskazini ya kumbana na vita. Jeremy Hasani Kiawere, MTV Beni.
Kwa taarifa zingine ni kwamba mashirika yenye kutetea haki za binadamu nchini DRC yakumbwa na wasiwasi kuhusu sheria mpya inayowahusu hasa wote kupata vitambulisho toka serikali kuu. Nadesh Kahindo anaripoti kamili toka Goma.
Miezi michache baada ya kutangaza sheria kuhusu mashirika yenye kutetea haki za binadamu hapa nchini, wanaotetea haki za binadamu wasema sheria hiyo imewekwa mitego ambayo inahatarisha kazi za watu wanaotetea haki za binadamu nchini Kongo, wakati taifa hili linastahili watu wanaokosoa makosa inayotekelezwa na vyombo vya usalama pamoja na viongozi, asema Olivier Ndole.
Wasiwasi ni kwani hiyo sheria inakuja hata kama wanasema ati ni sheria ya watetezi wa haki za binadamu, lakini inakuwa ni sheria ambayo inakuja kabisa kuleta sanction ama kuleta hiyo ambayo tunaita kwa lugha la Kimombo ma penalisation ya travail ya ba défenseur ya droit de l'homme, yani watetezi wa haki za binadamu. Inaogopesha na hata inatukasirikisha kwa sababu unafahamu ya kuwa tuliweza kufanya kama vile vita vikali kabisa ili tuweze kupata sheria, lakini tulikuwa tukitafuta sheria ambayo ina promote na ambayo inatupatia kama vile securization, lakini sio sheria ya kuweza kutubeba kwenye mahakama kwa ajili ya kazi ambayo tunafanya.
Ndole asema kutangazwa kwa sheria mpya na rais wa taifa ni jambo nzuri, ila tatizo ni kwamba kuna vipengele ambavyo vimeanza kuwaogopesha wanaotetea haki za binadamu kote Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa wakiogopewa kufikishwa mahakamani na kufungwa.
Tunaogopa kwa sababu tunakuwa wamefungula milango ya jela. Watu ambao wanafaa violation ya hiyo human rights watch ama ya mazingira ni watu ambao wanakuwa na pesa, ni watu ambao wanakuwa na uwezo. Kakamata kipengele 7, kipengele 11 na unakamata kipengele 46 na 48 na 7, hiyo ambayo wanatia kama vile ambao wao waliita kama vile ni devoir, inakuwa kama ni conditionality, na kama haukuheshimu hizo, inamaanisha kwa kipengele 26 ni sherti uweze kuweka kwenye mahakama na upate kuweza kuweka ndani ya jela na kulipa.
Watetezi wengi wa haki za binadamu kwenye vijiji hawakusoma, lakini wakiwa na ujuzi, akisema Eric Kambale, mwanasheria kutoka ASED Goma.
Hatutaweza support mambo kama hayo, sababu wale ambao wanateteza haki za binadamu wengi hawakusoma kwanza, wengi wanapatikana katika mji mbali sana. Inatubidi tufahamu sisi kama watetezi haki ya binadamu kwamba Kongo sio Kinshasa, Kongo sio Goma. Na watetezi haki ya binadamu hapatikani tu Kinshasa, hapatikani katika miji mikubwa mikubwa kama Bukavu, Goma, Kinshasa, pana. Wanapatikana hata mbali. Na Kisha kuona ya kwamba wale ambao wanapatikana mbali zaidi sana ndio ambao wanatumika kazi nyingi kwa kushinda sisi ambao tunatumika katika mji.
Mashirika hayo imeomba vipengele hivyo kufanywa marekebisho kwa haraka.
Tunahitaji hiyo sheria, ndio ni sheria nzuri ambayo ni ya kukinga haki za wanadamu, za watetezi wa haki za binadamu, lakini iwe sheria ambayo inatupatia fursa ya kuweza kutetea hizo haki pahali ya kuweza kutufunga kinywa ama kututia matatani wakati sisi tunafanya kazi yetu.
Hadi sasa wizara husika haijasema lolote hadi malalamiko ya mashirika hayo kuwafikia. Nadesh Kaindo, MTV.
Na kwa taarifa zinazohusu afya ni kwamba waziri wa afya nchini DRC atangaza kuwa swala la afya litachukuliwa maanani na serikali ya Kongo kwa siku za usoni. Fuateni maelezo zaidi katika ripoti hii. Waziri wa afya Roger Kamba akiwa ziarani Kivu Kaskazini asema tatizo la afya linaangaliwa kwa karibu na serikali ya Kongo, na hapa sasa hivi mradi wa afya kwa wote utatekelezwa katika jimbo hilo baada ya Kivu la Kusini ambako ameanzisha rasmi mpango huo.
Je suis venu au Nord Kivu et au Sud Kivu aussi d'ailleurs pour promouvoir la politique de la santé que le président de la République est en train de mettre en place et pour démarrer effectivement la gratuité des accouchements pour le Sud Kivu et très bientôt pour le Nord Kivu.
Nimekuja kwenye jimbo la Kivu Kaskazini na huko Kivu la Kusini kwa ajili ya kukuza mwenendo wa afya kwa wote ambao rais wa Kongo anaendelea kufuatilia, na ni kuanzisha kazi ya wamama kuzaa pasipo kulipa kwenye jimbo la Kivu la Kusini na hapa sasa hivi kwenye jimbo la Kivu Kaskazini.
Et je suis venu aussi pour faire une idée précise sur la situation sanitaire que connaît cette province avec les deux ou trois gros problèmes qu'on a ici.
Nimezungumza na gavana wa jimbo hili kuhusu tatizo la kiafya, hususan na tatizo la uhamisho wa damu ambalo tunapaswa kuboresha kwa kusaidia watu wanaoumia, lakini pia kutuma vifaa kwa ajili ya afya kwa wote na kwa maskari walioko kwenye kipaumbele kwenye mapambano, ikiwa majeshi na polisi, kuangalia hali ya afya ya kijumla.
D'abord le problème de l'insécurité, le problème des personnes déplacées et le problème général du système de santé. Je viens d'échanger avec le gouverneur sur le système de santé, notamment sur le problème de la transfusion sanguine qu'on doit améliorer pour nos multiples blessés et nos multiples besoins en transfusion sanguine. Mais aussi le déploiement de la couverture santé universelle, notamment dans sa phase de protection financière pour les hommes de troupes, que ce soit les militaires, que ce soit les policiers, et enfin pour regarder le système de santé en général, notamment la gratuité des accouchements, comme je l'ai dit, mais aussi l'accès de tous les fonctionnaires aux soins de santé de qualité avec une protection financière.
Na kwa mwisho swala la wamama kuzaa pasipo malipo kama nilivyosema, na pia kuangalia wafanyakazi wapate matibabu yaliyo bora pamoja na ulinzi kipesa. Kwa upande mwingine, anasema vita inayoshuhudiwa jimboni humo inasababisha matatizo mengi ya kiafya.
Alors, pour la population du Nord Kivu, très rapidement, on va déployer ici la politique de santé du chef de l'État, notamment dans sa phase de la couverture santé universelle, en commençant par la gratuité des accouchements et les soins du nouveau-né, mais aussi en étendant très rapidement aux fonctionnaires.
Alafu kwa raia wa Kivu la Kaskazini, hapo karibuni tutatuma vifaa kwa ajili ya afya kwa watu wote. Kivu la Kaskazini ni jimbo lenye matatizo mengi kiafya, kwa huzuni, pamoja na watoto wanaozaliwa katika hali mbaya sababu ya watu wanaohama makazi yao.
Le Nord Kivu est un endroit où il y a plusieurs défis de santé, notamment au niveau épidémiologique avec le choléra, avec beaucoup malheureusement de nouveau-nés qui naissent dans des conditions difficiles à cause des personnes déplacées.
Ujumbe mkubwa kwa sasa ni kwamba hili jambo linaloletwa na rais la afya kwa wote ndo suluhisho kubwa kwa matatizo yote ya kiafya, na jimbo la Kivu Kaskazini ni mojawapo wa jimbo ambazo zimepewa kipaumbele, na kwa sasa tuko kwenye hatua ya kutekeleza.
Le message fort ici, c'est que la couverture santé universelle est la grosse solution à différentes problématiques de santé qui se posent ici.
Tutaifanya pamoja na pesa za serikali, lakini pia marafiki zetu kama vile Benki ya Ulimwengu.
Et le Nord Kivu est une province prioritaire. Donc là, on n'est plus dans la phase théorique, on est dans la phase de déploiement.
Hivi programu hiyo imepangwa vizuri kuhusu pesa na tumeianza kwa sasa, na mulifuata vizuri kwamba huko Kinshasa miezi miwili hii wazazi wanazaa pasipo kulipa na matibabu ni kwa bure kwa ajili ya watoto wanaozaliwa.
Et donc, en commençant par les fonds de l'État, mais aussi les fonds des partenaires, notamment la Banque mondiale. Et donc, le programme est très maîtrisé en termes financiers et nous sommes en train de le déployer. Vous avez suivi pour Kinshasa, ça fait déjà 2 mois que l'accouchement gratuit, les soins de santé gratuits pour les nouveau-nés et pour leurs mamans.
Nimefanya hivyo pia kwenye Kivu la Kusini na tutafanya hivyo hivyo kwenye Kivu la Kaskazini.
Mais je viens de le faire au Sud Kivu, on va le faire au Nord Kivu.
Kivu la Kusini limekuwa la pili baada ya Kinshasa kushuhudia mpango huo wa rais wa Kongo unaolenga kurahisisha raia wa Kongo kupata matibabu kwa gharama ndogo, mpango wake Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Goma, Moses Kansonia, MTV. Na ni hapo ndipo tunafika mwisho wa taarifa yetu ya habari siku ya leo. Nilikuwa Moses Kansonia kwa utangazaji wako. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii.
Facebook, Twitter, YouTube, website, Instagram.